Naam, kwa mara nyingine karibu tena. Naitwa Machuki Danson. Hii ni Jangwani TV ndani ya Radio Jangwani kutoka jimboni Marsabit. Wakati mwingi wa Kenya tumezungumzia mambo mengi. Kila mara baada ya uchaguzi huwa tunalalamika, hili limefanyika, hili limefanyika, uchumi ni mgumu, watu hawana kazi, kwamba ahadi tulizopewa na wanasiasa zimepotea. In fact, wengine tumeshawaambia baadhi ya wanasiasa 2022 mtatuona, haina tabu, itafika. Na wale ambao watatuona, labda tutawapigia kura kwa mara nyingine. Sasa hivi ni tumepewa muda mwingine wa BBI. Kuna wale wanapigia kura, kuna wale ambao wanapinga, kwa maana ya kuweka sahihi ya endorsement, kwa maana pia wengine kutoweka sahihi kwa kupinga hiyo BBI. Labda nikuulize, wewe unapinga BBI, sababu zako ni zipi? Una sababu za kutosha? Unaweza ukaelezea mtu? Unaweza ukamwelezea mama yako? Unaweza ukamwelezea nyanya yako ama babi yako? Je, watoto wako unaweza ukawaelezea sababu za wewe kupinga hiyo BBI? Unafikiri utawaridhisha? Basi endelea. Kama una sababu, pinga. Wewe una endorse, unaunga mkono hiyo BBI, umeweka saa tayari sahihi kwamba tuweze kuitumia, kupewa tubadilishe katiba. Sawa. Je, una sababu za kutosha? Sababu ulizoweka kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukamwelezea mama yako, nyanya yako, unaweza ukamwelezea mtoto wako, umshawishi baba yako, rafiki zako waweze kuelewa kwa nini haswa tunahitaji hiyo BBI. Zipo sababu ambazo zimeelezewa na wanasiasa. Could you break down these reasons? They say they are to unite, bringing in BBI so as to unite the country after every election so that we don't fight. So do we fight because we don't have BBI? Could you break it down how this one is going to stop the post-election violence? Could you break down to us how it is going to help us economically? And could you do the same to us, explaining to us how it's going to affect our economy positively if we oppose the BBI? Nauliza maswali haya kwa sababu Wakenya tumezoea tabia. Tunawaingisha wa viongozi ama wanasiasa kwenye uongozini, kisha baada ya muda mfupi tunaanza kulalamika, huu viongozi hawa tutawatoa, hawa tutawatoa. Ndio muda huu wa kuweza kuamua hatma yetu. Don't endorse and don't oppose just to punish either Ruto or Raila or Uhuru. Those guys are living life. Some of us are surviving. You're just a survivor there, and you think if you oppose or endorse, you'll punish someone. They can hire a chopper to anywhere in the world. Can you hire a Probox where you stay? Think about it. That whatever you are opposing or endorsing, how does it affect your life? If you think it will affect it positively or negatively, can you explain to someone else before you decide? You're going to decide today or tomorrow? Think again. Get the reasons. Don't do something today, then tomorrow tunapatana hewani. Hii serikali hii, hii serikali hii. No, ni sisi. It's me and you. Let's think again. I am Machuki Danson. Hii ni Jangwani TV ndani ya Radio Jangwani.